Karibu mtazamaji wa MSJ TV katika makala fupi inayohusu maadhimisho ya siku ya wazee duniani. Kwa tafsiri iliyozoeleka kwa watu wengi, mzee ni mtu yoyote, aidha mwanamke au mwanamume, aliyeishi miaka mingi duniani na miaka hiyo inakadiriwa umri zaidi ya miaka 55. Kila ifikapo Oktoba mosi kila mwaka, ulimwengu huadhimisha siku ya wazee duniani. Siku hii imeteuliwa maalum kwa lengo la kutathmini athari ambazo zinawakumba wazee. Na kauli mbiu ya siku hiyo mwaka huu inasema kuwa familia na jamii tuwajibike kuwatunza wazee. Shirika la takwimu za binadamu limesema kuwa inatarajiwa kuwa ifikapo mwaka 2050 idadi ya wazee itaongezeka kwa mara ya kwanza katika historia ya binadamu, na idadi hiyo inategemewa kuongezeka kutoka milioni 38 ya hivi sasa na kufikia milioni 212 ifikapo mwaka 2050. Mbali na changamoto ya magonjwa nyemelezi yanayowasumbua wazee wengi, takwimu zinaonyesha kuwa takriban asilimia 75 ya wazee nchini wanaishi vijijini, huku idadi ya wazee ambao ni wanawake ni kubwa zaidi kuliko idadi ya wazee wanaume. Lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imefanya jitihada mbalimbali kwa lengo la kutatua changamoto ya upatikanaji wa huduma za afya, na wamefanikiwa kwa kuanzisha bima za afya kwa kila mzee mwenye umri kuanzia miaka 60, inayomwezesha kila mzee mwenye umri huo kupata huduma za kiafya bure pasipokuwa na malipo yoyote, na kipaumbele kwa wazee hao ili kuweza kutatua changamoto hiyo.
Changamoto kubwa za wazee ni suala la matibabu, kwa sababu wazee wanakabiliwa na matatizo ya maradhi mara kwa mara, na ndio maana tukaelekeza na Mheshimiwa Mstahiki, hayakuwa ni maelekezo yangu, lakini yalikuwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwamba ni lazima tutatue changamoto za wazee kupata huduma za matibabu.
Fauka ya hayo, serikali imeweka sera mbalimbali kutokana na hali ya mazingira ya wazee ilivyotete ili kutoa mwongozo katika utoaji huduma na ushiriki wa wazee katika maisha ya kila siku. Pia kuanzishwa kwa vyombo mbalimbali vya kuhudumia wazee ni miongoni mwa jitihada ambazo zimeweza kuinua idadi kubwa ya wazee nchini. Wanasema ukiona nyani kazeeka ujue amekwepa mishale mingi. Ni wazee hao hao ambao miaka kadhaa iliyopita walikumbana na changamoto mbalimbali na kuviruka viunzi kadha wa kadha katika kupambana na shughuli za ujenzi wa taifa la Tanzania. Ni wajibu wa vijana kuwatunza wazee, kwani hao vijana wa leo ndio hao wazee wa kesho. Na huu ndio mwisho wa makala hii fupi iliyoandaliwa na kusimuliwa kwako na mimi Zaina Kasim. Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu ya MSJ TV. Asante na kwaheri.